Wakati ambao visa vya utapeli wa ardhi vimezidi kuongezeka humu nchini, Wizara ya Ardhi nchini ikiongozwa na Waziri Alice Wahome imezindua mfumo mpya wa kidijitali wa Ardhi Sasa ambao umetengenezwa kuhakikisha kuwa taarifa ya kibinafsi kuhusu ardhi ya mtu imelindwa vizuri na hakuna yeyote atakayebadilisha na kunyakua ardhi.
The launch of Ardhi Sasa will strengthen the security of land tenure here in Murang'a and elsewhere in the country, as it has been designed to remove human interference with land ownership records.
Akizungumza katika kaunti ya Murang'a wakati wa kuzindua mfumo huo katika kaunti hiyo, Waziri Alice Wahome amezungumzia suala la ongezeko la visa vya unyakuzi wa ardhi nchini na haswa katika kaunti ya Murang'a, akisema kupitia mfumo huo mpya wa Ardhi Sasa utasaidia sana, kwani mtu atapata arafa katika simu yake ya mkononi wakati mtu anajaribu kubadilisha taarifa kuhusu ardhi yake. Amewahimiza watu wanaomiliki ardhi kuhakikisha wanajisajili na mfumo huo ili kulinda ardhi yao.
Murang'a is my home county and I'm very familiar with the challenges residents have always faced with land ownership. I want to assure you that beginning today, those problems are matters of the past. No one will be able to fraudulently tamper with your land ownership records. The Ardhi Sasa system is designed to alert you by telephone and email, a landowner at any time, being a landowner anytime there is attempt to conduct a transaction on his or her land. A landowner will get that notification only when they are registered users of Ardhi Sasa system. So it's also therefore important that we register into the system.
Kaunti zingine ambazo mfumo huo unapaniwa kuzinduliwa ni pamoja na Marsabit, Mombasa na Isiolo. Aidha, waziri huyo amesema kuwa zoezi la uzinduzi wa mfumo huu wa Ardhi Sasa utaendelezwa katika kaunti zote 47 nchini.
Counties that are next in line are Isiolo, where we should be going in the next 4 weeks, Marsabit and Mombasa. Learned from the case of Nairobi have helped us to improve Ardhi Sasa platform and the implementation process, this being the second station. Our objective is to ensure the platform becomes accessible in all parts of the country within the shortest possible time frame.
Waziri ametambua changamoto ambazo wizara yake ilikumbana nazo kwani mfumo huu ulianzishwa mwaka wa 2021, huku akiwashukuru watu waliohusika kuhakikisha kuwa mfumo huu umefaulu.
Finally, I extend my gratitude to all teams and stakeholders involved for their unwavering commitment and hard work. Together, we are making significant strides towards a more efficient and transparent land administration system.
Mary Kyalo, Undugu TV.